Mtazamaji na msikilizaji wa yanayojiri mitaani TV, karibu tena. Ili uweze kupata makala yetu mbalimbali, tafadhali tunakuomba mtazamaji na msikilizaji, subscribe, like kisha ucomment. Hizi ni endelezo za historia ya Afrika na viongozi wake. Msimulizi wako ni mimi Muhidin Ali. Historia ya nchi ya Gabon. Jamhuri ya Gabon kifupi ni nchi huru ya Afrika Magharibi ya Kati. Imepakana na Guinea Ikweta, Cameroon, Jamhuri ya Kongo na Ghuba ya Guinea. Nchi hii ina umma mdogo, madini na mali kwa wingi. Wafanyabiashara kutoka nchi za kigeni wameweza kufanya Gabon iwe nchi moja katika eneo hili la Afrika yenye maendeleo na neema. Jamhuri ya Gabon wakati ilipojikomboa na kushinda uhuru kutoka Ufaransa tarehe 17 Agosti mwaka 1960, imeongozwa na rais wa tatu Leon Mba Alhaj Omar Bongo ambaye amekuwa kiongozi kutoka mwaka wa 1967 hadi kifo chake mwaka 2009. Ndiye aliyekuwa kiongozi barani Afrika aliyeshikilia hatamu za uongozi kwa muda mrefu zaidi, halafu mwanaye Ali. Mwaka 1990 Gabon ilianza demokrasia ya vyama vingi na katiba ya kidemokrasia ambayo inaruhusu ukweli wa uchaguzi na utekelezwaji wa idara za serikali. Gabon ni nchi yenye neema sana kuliko nchi jirani. Uchumi wake, hasa chumo la umma, ni mara nne ya nchi za Afrika kusini mwa Sahara. Hii ni hasa ni kwa sababu ya uzalishaji wa mafuta ambamo umeleta utajiri na mali, lakini usambazaji wa mali hii ya mafuta bado umedhoofika sana. Gabon ilikuwa mwanachama wa muungano wa nchi zinazouza mafuta OPEC kutoka mwaka 1975 mpaka mwaka 1995. Mwaka 1990 udhaifu wa pesa CFA franc uliacha Gabon katika shida ya kulipa deni za kimataifa Ufaransa na shirika la fedha la kimataifa IMF wameipa Gabon mkopo na usaidizi kwa uelewano kwamba Gabon itageuza uchumi wake barabara. Yasemekana mambo ya mazingira yalifanya umma wa Gabon kutopanda kwa sensa kati ya miaka 1900 na mwaka 1940. Ni nchi ambayo ina umma mdogo sana zaidi Afrika, na upungufu wa wafanyikazi ni mojawapo ya mambo yanayofanya hasa uchumi kutovuma zaidi. Umma hasa kwa jumla yasemekana ni kama watu milioni 1.5, lakini mambo haya yamebaki bila kuwaziwa. Karibu ya Wagabon wote wa jamii ya Bantu. Gabon hasa ina makabila 40 ambayo yana utamaduni na lugha tofauti. Wafang wakiwa ndio kabila kubwa zaidi nchini Gabon. Wengine ni Wamnyene, Wabanjabi, Waishera, Wapampounou, Wanau Kande. Lugha ya Kifaransa ndiyo lugha rasmi ya taifa ambayo hutumika kwa mawasiliano. Wakaazi wanaoimudu ni 80%. Wafaransa 100,000 wanaishi Gabon, na Ufaransa unaathiri mambo ya kigeni, utamaduni na biashara nchini Gabon. Upande wa dini, imekadiriwa kwamba 73% za wakaazi ni Wakristo, hasa Wakatoliki.
Asilimia 12 ni Waislamu, hasa wageni, na asilimia 10 wanaofuata dini za asili za Kiafrika, yani Bwinti. Hizi ni endelezo za historia ya Afrika na viongozi wa Afrika. Ili uweze kupata makala yetu mbalimbali, mtazamaji, msikilizaji wa yanayojiri mitaani TV, tunakuomba subscribe, like kisha ucomment. Hii ni yanayojiri mitaani TV.